Itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Welcome back to Chizzi Podcast. We've got some, wow, is this sad news? Shocking news. Kuna mtu anaitwa Bishop TD Jakes, unamwelewa?
Bishop TD Jakes namuelewa mzee.
Mzito mazee, he's been what, a bishop for the longest time.
Mm.
Mtu wa neno kwa miaka kaa yote.
Oh.
And over the weekend he was speaking to his crowd, and then akafika mahali during a prayer he was seen going off. Seems like alipata seizure mbele ya crowd.
Mm.
Yani, I don't know whether his health is in the best place.
Mm.
He seems like he's not well.
Mm.
Hata sahi labda anaweza kuwa yuko C.
Mm.
So people had to rush on stage na wakamtoa, na inakaa ni kama sermon iliishia hapo.
Mm. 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 Niliona hiyo video manze, ilikuwa sad. Ilikuwa sad sana because alikuwa na bonga and then mic ikadunda and then akaanza ku eh, eh, mm.
Hana nguvu, ni kama yuko out of the zone kama na Biden masaa zingine.
Na ni kama sasa Yesu anamuita for real.
Oh Lord.
Unajua ubaya watu wameokoka, they want to see Jesus.
Yeah.
But when Jesus comes
They want to go to the other side. It becomes too real. It becomes too real.
it becomes too real. So watufai kucheka hii story but niliingia kwa comments nikaanza kucheka.
Watu wanaongea aje by the way, sijui mara alikuwa na associations na Diddy, mara sijui ali assault.
Kuna mjamaa hapo hivyo, si ati mjamaa hata, kulikuwa na hundreds of comments.
Yeah.
Wasema wanasema he is afraid of the Diddy tapes.
Aje. Diddy tapes haziwezi toka basi. Diddy asha vitu zake zishakuwa buried. Alafu TD Jakes kwani bado alikuwa na mix na Diddy, sielewi.
We mzee, we unacheza nini buda?
Huwezi jua.
Haya, si mimi nasikia ndiye alikuwa favorite wa Diddy buda.
Acha mchezo, mimi naogopanga mapasta bana.
Buda, ni nini sasa unasema? Si ni kitu ilikuwa wase wa majuu wanasema jo?
Wewe, huyu ni mzee mzito, huyu ni mzee mzito.
Anasema the first girlfriend buda ilikuwa ni Jakes.
Hizi ndio gani, wacheni hizo. Huyu ni jamaa wa kanisa mzee.
Mzee, mimi nakwambia kulingana na wale wanaelewa the parties.
Watu waheshimu bishop.
Unajua kuna wale wanaelewa the parties.
Wanaelewa vile kulienda.
Wanaelewa vile kulienda the baby oil saga mzee. Sisemi ati alikuwa because hizo comments zote hakuna Mkenya na hakuna Mwafrika.
We, mpaka iko na jina Baby Oil Saga sasa. Wao ndo wanajua stories za huko.
Ni Americans.
Americans, man.
Ni Americans buda.
Jakes, we know you. We know what you've been up to.
We know Jakes. You know, he's been carrying on for so long. He's coming out, brother.
Hey. Ay, ay, ay.
Jesus is coming for him live.
Afadhali Diddy ako jela, huyu amekujiwa.
Amekuja alafu najua alikuwa msee wa kwanza kabisa kuwa mentioned. And then the first guy ku mention unajua alikuwa ni nani? Katt Williams. The first guy ku mention ilikuwa ni Katt Williams. Alisema Katt Williams in fact January.
Yeah.
Alisema Jakes, it's over brother.
Wewe kwani hawa Black Americans haki seriously, mbona wanachoma picha hivi? Kwani inaendelea kwa majuu?
Huko majuu ile kitu yenye inaendelea mzee ni ati unajua kila kitu inakuanga na the end.
Yes.
Kuna wase wamekuwa kwa entertainment, kwa preaching, kwa sports for the longest kutoka tukiwa watoi.
The end times. Yeah. Yeah. Yeah.
So I think kuna wase wengine ma blacks wenye wamekuja mpaka wakajua siri zao.
Yeah.
Unaona? Juu unasikia story za Jay-Z pia nilisikia story zake na wife. Nilisikia unakumbuka nani pia ilikuwa ni last year ama last year but one. R. Kelly.
Nani?
R.
R. Kelly.
Kelly, hiyo 30 years. Si alifungwa 30 years.
Oh, at least pia yeye zake zilitoka about 2 years ago.
Unaona pia yeye pia wasee pia walisema ni jamaa, ni pedophile fla. Na ilianza tu story rumors, huyu jamaa ilianza I think time ya Aaliyah.
Ya RK imekuwa video zilitoka kitambo.
Hiyo time ya Aaliyah ilikuwa ni ukweli yote alipita naye akiwa mtoi.
Sijui sasa mimi siwezi jua hiyo, nitajua aje.
Alipita.
But kuna video zilitoka, alikuwa na some young girls, alafu alikuwa na anawatreat yani ako sexual naona ni wadogo.
Alikuwa.
Anawanyorea so sasa mimi sijui yani, hey, sijui US kutaenda aje.
So I think hao maselebu wote vile tu Katt Williams alisema it is over.
Yeah.
Ukitaka fiti lay low, uondoke kwa limelight. Hiyo tu ndio ilikuwa the only solution. Lakini ukimaintain ati kujifanya ati wewe ndio bado ule msee, it is over.
Na ni nini mbaya na hao watu? Ni nini?
Eh?
As in why would you do such wicked things?
I think how I say nini, I think eh?
Who needs TD Jakes?
Ni TDC buda mzee jo. Inasemekana yeye na Diddy jo wameshare jo everything in life.
But why?
Eh?
Why?
Eh?
Cause unaangalianga that's a lifestyle yenye kila mtu unajua.
Yeah.
Mi husema kama mi ni TD Jakes, yani ni mtu uko na family na uko na doo yako na uko na business, I mean church, business, church, sawa. So ni nini nakusumbua yani? Nini nasumbua?
Ya Jakes naye siwezi jua nini mbaya.
Hata Diddy si alikuwa celeb, ni mtu uko na pesa yako, you have ladies who want you.
Yes. Many, many ladies, not even one.
Ladies who want you. Yes. Yes. Ile kitu inafaa maybe ukae na moja. Kama unajisikia hutaki kuoa, you can be like, hey, huyu demu acha ni call huyu. Mnakaa kidogo, acha ni call huyu. Mnaachana tu ile amicably ama mna discuss ile mnataka. So why do they have to go and do demonic?
I think wanataka tu kuwa different na sisi. I think unajua sisi CV zetu kama wanaume ni same, hazijawahi change.
Sasa
CV zetu kama wanaume ni zile za umekula manzi wangapi?
akona made wewe.
Si unajua?
So kila mtu
So yeye hataki hiyo conversation. Hataki hiyo, anataka zile za ushaionja TD Jakes wewe.
acha hizo, acha si.
Ushaionja TD Jakes bro.